Wakati Wednesday ilifika, uchaguzi ukafanyika, vitu zilibadilika kwa sababu mara kwa mara internet ilikatwa, all connections, simu zote zikakatwa, tungeweza kupiga simu nje ya nchi ya Tanzania, na pia wale ambao walikuwa nje hawangeweza kutupigia simu. Messages pia zilikuwa haziendi. Kama unataka kulipa chochote na kadi ya benki, hata kwenye hoteli haifanyi. Lazima uende kwenye ATM utafute cash money. Magari hazipo barabarani kwa sababu petrol station zote zimefungwa, na polisi na pia Major General walisema watu wasiwe wakitembea nje. So, nilikuwa sina tikiti ya kurudi Kenya, lakini pia hakuna vile ambavyo naweza nika log on to the internet kununua tikiti. So kuna rafiki yangu ambaye aliniambia ameweza kuongea na watu mbalimbali na akaniambia uwe tayari kwa sababu internet itarudi leo kwa muda mfupi sana. Niliweza kuwasiliana na dada yangu hapa Kenya, nikamwelezea ninunulie tikiti ya Kenya Airways ya kurudi, na by the time alikuwa ashanunua, yani hatungeweza kuwasiliana, walishafunga, so singeweza kupata hata my ticket, no content was going through, you can't send any content. So rafiki yangu wa Tanzania aliweza kumpigia dada yangu akampa reference number, naye akanipatia my reference number. Kitoka hotelini kwenda airport, kulikuwa hamna any movement, hakuna magari zingine, yani ilikuwa very few, maybe tatu or nne, na kulikuwa na police stops na military stops. Wanauliza, wanakuja wako kama 10 police, wanauliza unaenda wapi, kitambulisho, ID. Ukisema unaenda kwenye airport unasema ni sawa. So for me nilipita stops, zilikuwa tano, five stops. Wote wanaangalia all your documentation, unaenda wapi, wanaangalia driver ID, everything. Tukienda airport, tukifika airport, airport was completely empty outside, kama hakuwa na mtu yoyote, lakini kuingia ndani ilikuwa imejaa kwa sababu kuna watu walikuwa stranded.